His Excellency Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amesema kama unajua unapinga James Orengo, wewe ni mchawi. Kama unapinga uongozi wa James Aggrey Orengo, gavana wa Siaya baba, wewe ni mchawi. So mtu wa kwanza kupinga James Orengo anaitwa Senator Oburu Odinga, brother yake Raila Amolo Odinga. Sasa huyo ni mchawi namba 1. Mchawi namba 2, Samuel Atandi. Samuel Atandi, wewe ni mchawi namba 2. Wewe ndio unapinga uongozi wa James Aggrey Orengo. Wewe ni mchawi namba 2. So wa Kenya, alafu kuna mchawi mwingine hapa anaitwa Robert Alai. Robert Alai, wewe ni mchawi namba 3. Wewe ni mchawi namba 3. Raila Amolo Odinga ndiye amesema kama unapinga Raila, unapinga James Aggrey Orengo, wewe ni jajuok. Ijajuok, yani jajuok, hiyo ni Kijaluo, kwa Kiswahili ni mchawi. So wa Kenya, cha kushangaza, Raila ndiye amesema, sio mtu mwingine, na Raila Amolo Odinga ndio mwenye Orange Democratic Party Movement. Orange Democratic Movement, ODM. Raila Amolo Odinga ndio mwenye party, ndio mwenye ODM. So kama Raila ndiye amesema, alafu wewe hapo Orengo akikosoa serikali unapayuka kushinda mwenye party. Yaani unapayuka kushinda mwenye party. Mwenye party akiinuka akiongea, ana support mwenye anakosoa serikali. James Aggrey Orengo anakosoa serikali. Edwin Sifuna SG wa ODM anakosoa serikali, lakini wewe hapo unatusi James Orengo, unatusi Edwin Sifuna, lakini Raila Amolo Odinga akisimama na yeye ndio mwenye party anawasifu hao wawili wale ambao wanakosoa serikali. Sasa wewe ni nani kwa party? Wewe ni mfuasi, wewe ni chokora wa siasa wa hiyo party. Wewe unapayuka na mdomo mingi, unapiga kelele, lakini mwenye party ndiye ako na mwelekeo. So wafuasi wa ODM, viongozi wa ODM, kujeni polepole, hii ni siasa. Wacheni kufanya siasa na hasira, wacheni kufanya siasa na kifua, wacheni kufanya siasa na wivu, alafu wacheni kufanya siasa na fitina mingi. Siasa unakuja polepole, alafu unakuwa na yale maneno ya kutongoza watu. Sio maneno yako ni ya kufukuza watu kwa party, sio wa kuleta watu kwa party. Sana sana viongozi wa ODM wanafeel, yani wana hisia ya kwamba yani wamefika, hakuna mtu mwingine mbele yao ama hakuna mtu mwingine juu yao. Wanaongea yani ukisikia hao ndio wenye nchi, hao ndio wenye party. Wacha niwaambie kitu kimoja. Siasa inabadilikanga, na siasa ikibadilika, my friend, inaweza badilika na wewe ama ikose kubadilika na wewe. Vile tunaongea saa hii, siasa ilibadilika ya ODM, ilikosa kubadilika na wafuasi wengi sana, wafuasi wengi sana, na ilikosa kubadilika na viongozi wa ODM wengi sana. Hiyo ndo maana viongozi wa ODM wengine hawako kwa broad based government na wengine wako kwa broad based government. Alafu unajua viongozi wa ODM kutikia, yani wakubali Raila Amolo Odinga aingie kwa serikali, wako comfort kwa hiyo serikali, haikuji hivi hivi, wanabadilishwanga na pesa, wanabadilishwa na pesa. Na kama kuna pesa ya kubadilisha yule kiongozi, hiyo ndo maana yule kiongozi anapiga kelele, anakosoa hiyo serikali mbaya. Unasikia? Wakati tulikuwa tunaenda maandamano 2023, umejua viongozi wengi sahii walipewa CS, hawakuwa na sisi kwa barabara, lakini sisi tulikuwa kwa barabara. Tena tulikuwa tunavaa sufuria na tulikuwa tunamfungulia Raila Amolo Odinga njia. Mapolisi wakifunga njia na malori na mawater cannon, wanapiga tear gas.
CS kama Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho, wakati tulikuwa kwa maandamano 2023, Ali Hassan Joho alikuwa US, lakini wakati alipotoka CS US akarudi huku Kenya, tulishtukia tu ya kwamba Ali Hassan Joho akapewa CS of mining. Wycliffe Oparanya, wakati tulikuwa tunaenda maandamano, ndiyo alikuwa anakuja, lakini alikuwa anakuja mara moja moja, sio kama James Aggrey Orengo tulikuwa na yeye bumper to bumper, Millie Odhiambo, Babu Owino nao wengine plus Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tulikuwa nao bumper to bumper kwa maandamano. Lakini wakati vyeo vikafika sasa, zilikuwa zinapeanwa, yani job zikapatikana zinapeanwa. Raila Amolo Odinga alisahau wale ambao walimsaidia kupigania hiyo broad based government. Kwa nini wafuasi wengine sana wa ODM walikataa kuingia kwa broad based government ama walikataa kuunga Raila mkono yani afanye kazi na William Samoei Ruto? Walikataa kwa nini? Unajua wafuasi ndio wanasaidia Raila Amolo Odinga wakati wa maandamano. Hao ndio wanamandamana, wanapigana na mapolisi, wanafanya nini nini, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa social media sana sana hizi grassroots platforms, hizi famous grassroots platforms hizi watu wanatumia kupiga kelele, walikuwa wanatumia kupiga kelele sana mpaka Ruto anakasirika kuja ashike wengine. Lakini wakati Raila aliingia broad based government alisahau wafuasi wake. Kwa nini nasema alisahau wafuasi wake? Wafuasi umejua hawahitaji vitu vikubwa vikubwa, yani vitu vikubwa vikubwa. Mfuasi hata umshikilie mkono, umpatie kazi ya county tosha, haizi kuuliza kitu kingine tena. Lakini Raila Amolo Odinga yeye akiingia anaingianga peke yake na wale former governors, former senators. Hiyo ndo maana wafuasi wengi sahii wamekataa. Huwezi mwambia governors wa ODM, kila governor, we hiyo kaunti yako chukua watu kama 100, wale ambao walikuwa wananisaidia maandamano, wale ambao wanakusaidia maandamano. Huwezi ongea na governors waajiri vijana, ama unaogopa wakiajiriwa hakuna mwenye atarusha mawe. So umeacha watu wako nje. Hiyo ndo maana siku hizi wafuasi wako almost half wako nje, wako nje. So kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Thank you very much, asanteni sana.